Naam, sadakta kabisa mpenzi mtazamaji, katika makala ya Ijumaa hii kwenye Mizani kwenye Dira ya Hope TV, kidogo nimekupeleka mahala tofauti, kama jinsi unavyoona mandhari ni tofauti sana na kama mambo huwa. Hii leo basi tukiwa katika eneo la Kajiado, kaunti ya Kajiado, tukiwa katika mkahawa au hoteli maarufu kama Camp Kadolta pande za Kiserian. Leo nikiwa basi nimekuja kumsaka au kumtafuta mpishi maarufu sana ambaye ninaamini kwamba ukija sehemu hizi lazima ule chakula ambacho ameweza kukiandaa. Namzungumzia jamaa fulani ambaye yuko huru kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana studioni kwenye Dira ya Hope TV katika makala ya Mizani. Tuelezee tu kwamba kwa majina, mwelezee mtazamaji, mwelezee mpenzi mtazamaji, wewe ni nani na washughulika na nini?
Asante sana, nashukuru sana kwa siku ya leo kwa ajili ya kunisaka na kunipata. Kwa majina najiita Chef Ronni. Nashughulika kazi yangu ya kawaida ya upishi ninaifanyia katika CITAM Kadolta Resort. Vile umesema tuko sehemu za Kajiado, hapa ndani kidogo, ukiingia Kiserian Town unaingia kidogo 15 km unaingia ndani. Hapo ndio penye tunafanyia kazi yetu, na hapo ndio penye niko, na hapo ndio penye kila siku napata ule mkate wangu wa kila siku.
Chef Ronni ni jina ambalo sijalisikia juzi wala jana au mtondo au siku gani. Chef Ronni ni jina ambalo nimelisikia kwa muda mrefu sana na naamini kwamba mtazamaji pia ameweza kulisikia mahala, maana ni kuna vipindi ambavyo Chef Ronni ameweza kuwa ndani katika makala yake tu ya mapishi ama katika shughuli za mapishi. Chef Ronni huyu inakuwaje mpaka anaanza ile swala la mapishi, jambo ambalo wajua wanaume mara nyingi hawajaonekana kama watu ambao wanapenda upishi au mapishi.
Asante. Jinsi ambavyo umesema, kwa kweli wanaume wengi kuwapata katika upishi si rahisi. Ni kitu ambacho kinahitaji ujitolee zaidi, lakini sisi tumeichukua to another level, ni career sisi ambayo tunaifanya. Kwa hivyo katika career inabidi ya kuwa jinsi ambavyo kitu ambacho umekitamani, jinsi wewe ulitamani kuwa mtangazaji, hivyo ndio pia mimi nilitamani kuwa mpishi, na nashukuru Mungu sana maana nilibahatika kupata hicho kibali cha kuwa mpishi.
Naam.
Katika upishi wangu nimeanzia sehemu za pwani, huko ndio nimesomea na huko ndio nimeanzia kupika. Nimezunguka kiasi, nimebahatika kuzunguka kiasi, nimekuwa Uganda, nimekuwa Tanzania, sasa niko hapa Kenya. East Africa nimeizunguka naielewa kiasi, at least cuisine za East Africa na international cuisine nazijua vizuri na nashukuru Mungu kwa hilo.
Naam.
Vile umesema ya jina limesikika sana, kumekuwa na kipindi ambacho nimekuwa nikirun kwa Hope TV ambacho kimekuwa kiitwa Bon Appetit. Na pia labda kwa screen zingine mtazamaji ameweza kuniona katika screen zingine na vipindi vya upishi nikifanya, na nashukuru sana kwa huu muda ambao umeweza kunitafuta. Tuko hapa mahali hapa ili kueleza mtazamaji jinsi ambavyo mwanaume anaweza kuaje katika hii sehemu ya upishi na mwanaume pia anaweza kuitwa mpishi.
Umepika kwa miaka mingapi sasa ama kwa muda gani tangu uanze kazi hii ama tasnia hii ya upishi?
Kwa miaka sasa ni miaka 12 nikiwa kwenye industry na nashukuru Mungu
Na miaka 12 ukipika.
nikipika.
Naomba umpatie mtazamaji taswira ya kwanza chakula ambacho ulikipika. Kilikuwa chakula kipi na kilionjaje, ama yule ambaye ulimpikia alisema nini kuhusu chakula hicho?
Nilikuwa sehemu za Coast pale Diani Sea Lodge. Hapo ndio nilifanya attachment yangu ya kwanza. Wakati niliingia pale attachment, niliweza kufanya, kuna mapishi mengi ambayo tuliweza kuhusika ndani. Ujue ukiwa kwa attachment ni ile wakati ambao uruhusiwi kuingia katika jiko. Mtu akuruhusu, maana hajajua umebobea kiasi gani katika ule upishi. Kwa hivyo pale ilikuwa ni kidogo jikoni, kidogo kufanya vitu zingine. Lakini naweza nikasema nikiwa attachment, kitu ambacho kilinifurahisha sana seafood, nimekuwa nikitaka kujua zaidi na seafood, maana pwani ile ni sehemu ya seafood. Kwa hivyo seafood mingi sana pale ndio nilianza kupika.
Kweli.
So nakumbuka upishi wangu wa kwanza nilitaka kujua zaidi jinsi ambavyo samaki anaitwa red snapper anapikwa. Kwa hivyo nilimpika samaki wa red snapper. Kwa hivyo alikuwa pan fried red snapper, lakini sikumtoa vile ambavyo alikuwa anafaa toke, maana recipe Sikuwa nimezifata vile, ndio nilikuwa naingia kwenye industry, lakini katika hiyo hali imekuwa ni kujifunza polepole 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 kufikia mahali ambapo nimefika.
Naam.
At least naweza nikakueleza hizo cuisine sasa nimezishika, nimezielewa.
Hivi ina maana kwamba umepika kamba, umepika pweza, umepika kaa, wajua?
Nimepika kamba, nimepika pweza, nimepika kaa, crabs, hizo zote tumeshughulika nazo. Mostly seafood nimeshughulika nazo, na hiyo ndio kazi ambayo mostly nitasema ilinipeleka Tanzania.
Naam.
Maana Tanzania mahali penye nilikuwa sana sana tulikuwa tunatoa zile seafood. So hiyo ndio mahali wakati nilienda interview ikaonekana niko poa kwa seafood, ndio ilinipatia ile nafasi.
Naam.
Yeah.
Mara nyingi wapata kwamba vyakula ambavyo vyalika pwani mwa Kenya na vyakula ambavyo vyalika Tanzania, hasa pande za pwani ya Tanzania, Zanzibari, Dar es Salaam, unapata kwamba vyakula hivyo ni kama vya karibiana hivi. Ni chakula kipi ambacho labda uliona umekipika upande za Tanzania ambacho upande wa Kenya ukija pika ama angalia jinsi vyakula hivyo vinapikwa ni kama havifanani kidogo? Ni chakula kipi kama?
Kuna vyakula vingi. Kwa mfano, sehemu nilipoingia Tanzania pale penye nilikuwa, kuna chakula fulani kilikuwa kinaitwa makanga ya kuku. Sikuwa nimekisikia kabisa katika Kenya na sikuwa nimekisikia katika cuisine yangu ambayo nilianzia. So kufika Tanzania nilipata kuna chakula ambacho kinaitwa makanga ya kuku.
Naam.
Kwa hivyo ilikuwa recipe moja tamu sana ambayo nilijifunza, na mtu mwenye alinifunza alikuwa Msukuma, alikuwa chef fulani Msukuma ambaye alikuwa mdogo wangu.
Naam.
Kwa hivyo hicho chakula wakati kilikuwa kinaandaliwa, mandhari yake ilikuwa tofauti. Kwa hivyo ilinivutia sana kuweza kutaka kujua makanga yanapikwaje, and it's one of the recipe ambayo niliiba kutoka kule kuileta Kenya. Na katika Kenya sehemu ambazo nimekuwa kiasi, kile chakula nimekuwa nikikintroduce na kimekuwa kikilika poa na kimekubalika. So it's one of the food ambayo nimeiweka katika recipe zangu.
Kwa hivyo makanga ya kuku, kuna makanga ya mbuzi?
Makanga ya mbuzi sijajua, lakini kuna makanga ya kuku. Then kuna yule samaki wa baharini ambaye akona kamba mingi, sijui kama unamjua, pweza.
Pweza.
Pweza pia akona makanga yake. So kwa hivyo si makanga ya kila kitu. Maana kuna recipe, kuna jinsi ambavyo unaipika.
Naam.
So kwa hivyo lazima uwezi ukaweka makanga ya kuku, makanga ya ng'ombe, sijawahi kusikia, lakini kuku, pweza hizo nimezifanya.
Kuna makanga ya wanyama hao au vyakula hivyo, sio?
Yeah.
Tukirejelea pande za pwani, umesema kwamba ulianzia shule kule, ukianza ukufunzi wako ukiwa mwanagenzi mpaka jinsi ulivyojipata. Inakuwaje ulitoka pwani mpaka sehemu hizi za Kajiado? Ilikuwaje? Yani safari hiyo ilikuwaje?
Nakumbuka wakati 2007 election, hii ndio sehemu ambayo ilinitoa pwani kunileta Nairobi. Maanake mi ni mzaliwa wa Western Kenya, lakini wazazi wangu wamekulia pwani, huko ndio tumekulia, huko ndio maisha yetu yamekuwa.
Naam.
Kwa hivyo wakati after hiyo post election ya 2007 tulirudi nyumbani kidogo. Wakati nilikuwa nyumbani kulikuwa na marafiki ambazo tulikuwa tunafanya nao Coast. So wakati walinipigia simu akaniambia wako Nairobi, kama naweza nikakuja nikajaribu maisha ya Nairobi nione venye yako. Kwa hivyo wakati nilisikia hivyo, though anasema Nairobi ni mwamba wa mawe, niliona nikuje nijaribu, nilikuja nikajaribu. Sikuanzia Kajiado, imenipatia muda kufika Kajiado. Kuna hoteli mbili tatu ambazo nimezipitia. Nilianza sehemu za Ngara, nikatoka Ngara nikaenda Mombasa Road, kutoka Mombasa Road nikaenda Machakos, kutoka Machakos nikaenda Kitengela, kutoka Kitengela nikaenda Tanzania, na sasa ndio nikapatikana Kajiado.
Naam. Na safari ya vyakula vya kipwani, vyakula vya Kitanzania, pande za Kiserian au Kajiado au Nairobi pia. Safari hiyo imekuwaje? Maana unapata vyakula vingi vingi ambavyo vipikwa pwani vyaigwa Nairobi. Mfano pilau, ukiangalia jinsi pilau ya pwani yapikwa Nairobi yapikwa tofauti sana. Kukumbatia chakula hicho ama kukumbatia jinsi wakazi wa sehemu hizo wamevikubali imekuwaje? Na pia labda uweze kumweleza tu mtazamaji vyakula ambavyo umeweza kuvipika Nairobi ni baadhi ya vyakula ambavyo ulikuwa unavipika kule wakati uko shule, wakati unafanya kazi kule Mombasa, au ni tofauti sasa?
Kitu kimoja ambacho nitakueleza ni kuwa vyakula, kila region iko na chakula ambacho kina trend. Kwa hivyo venye unasema, kwa mfano kama part of coast, that is coast of Kenya na Tanzania, hivyo mostly hapo tumedeal na vyakula vya Uswahilini. Utapata most of it is spicy, na wale pia wazungu wameingia kule sana, so Italian, utapata Indian, utapata vyakula vya Kifaransa viko kwa wingi sehemu hizo. Lakini nao ukija Nairobi, Nairobi inakupa challenge kidogo, lakini kama wewe ni mpishi na unaelewa upishi ni nini, hauwezi ukababaika kwa jambo lolote, maana vile vyakula vitabaki vile vyakula. Kitu ambacho kina change ni recipe na spices zina change. Utapata vile umesema, kuna ile pilau ya Mombasa ya sehemu za pwani, kuna pilau ya Nairobi, sababu watu wa Nairobi wanasema hawapendi spice sana. So inabidi ile pilau ya Nairobi kuna vile utaibembeleza au utaispice sana, lakini ukienda sehemu za pwani kwenda hivyo, wale watu wanapenda spice sana, maana wanajua spice ndio zinatengeneza chakula. Kwa hivyo utapata ile pilau ya kule utaiweka viungo vyake, hata pilau masala utaweka ile yenye haijasiagwa, maana wako na ule muda wa kukula. Wakikula wala wanakula na mkono, wakiokota wakiweka kando.
Naam.
Lakini Nairobi utapata shughuli ni mingi, watu hawana huo muda. Utapata so mtu anataka kile kitu ambacho anaweza akafanyiwa haraka, amaliziwe, aende.
Unafikiria kwamba pia wewe kama mpishi unahitaji pia kuwa na mafunzo tofauti ya kuhakikisha kwamba kila tunapoendelea kukomaa ama kukua, muda unavyoendelea kukua ndivyo pia watu wanabadilisha tabia ya kupika na vyakula?
Kweli kabisa vile ambavyo umesema, ndio maana tuko na refresher course ambazo tunasema ni vizuri uende, maana every now and then utapata kuna new trend ambayo inaingia. Lazima uelewa cuisine zinabadilika, utapata kuna watu wengi sana wanafumbua vitu mingi sana, so utapata now and then kuna mambo ambayo yanabadilika. So for refresher course ni muhimu sana kwako kama mpishi, kwako katika kazi yoyote ile, refresher course ni ya maana sana. So hata kwetu sisi tunaendanga refresher course ili kujifunza, maana kuna mambo mengi ambayo yanakuja tofauti. Huwezi ukalinganisha vile nilikuwa Uganda, vile nilikuwa Tanzania, vile niko Kenya, mambo yanaenda yakibadilika. Niko sure saa hizi nikarudi labda sehemu za Uganda, nitapata ile nini ambayo tulikuwa tunatumia saa hizi imebadilika. Na ukienda pia sehemu za Tanzania utapata imebadilika, maana siku baada ya nyingine kuna mfumo mpya ambao unakuja katika industry. So lazima ukuwe very sharp kujua ni nini ina trend na ni nini inaendelea katika eneo ambalo unalifanyia kazi.
Mara kwa mara unapata kuna mashindano ya upishi ama ya mapishi. Shindano la hivi punde kabisa kufanyika limefanyika mwezi wa Mei mwaka huu wa 2023. Shindano la kutambua ama kumpata yule mtu ambaye basi anatumia muda mrefu sana ama muda mrefu zaidi kupika. Ambapo basi ni mwanadada kutoka Nigeria ameweza kushinda shindano ile kwa nafikiri kama sijakosea ni dakika 88. Amepika kwa muda wa dakika 88. Nafikiri kwamba hili ni jambo la kawaida hili, ama wapika nini kwa muda wote huo?
Si jambo la kawaida, lazima uwe umejituma zaidi na lazima uwe umejua kile ambacho unakifanya. Maana katika hii yote, katika mapishi vile ambavyo umeuliza, labda anapika nini, kuna vitu mingi ambavyo vinahitaji kupikwa. So kwa mfano naweza nikakwambia hivi, kunaweza kuwa saa hizi naweza nikakwambia nitachukua muda wa masaa 8 kupika chakula, sababu labda nitakuwa nafanya 5 course ama 6 course menu. So kwa huo muda wa kufanya hivyo vitu vyote ninahitaji muda kutoka kwa starter hadi kwa dessert, ninahitaji muda. Pia inategemea jinsi ambavyo menu yako iko, sababu kuna wengine menu ni simple, lakini kuna wengine menu iko very detailed, so inategemea. Kwa hivyo kupika kwa huo muda inawezekana, na vyakula vipo ambavyo vinahitaji muda, maana hauingii tu jikoni hivi kupika, lazima kukuwe na maandalizi ambayo unafanya. Kwa hivyo mfano mi naweza nikasema saa hizi nataka nipike sirloin steak. Nikiingia jikoni ile sirloin steak lazima nitoe kwa freezer, kama iko frozen lazima ithaw, ikishamaliza kuthaw then lazima ni marinate. Nikisha marinate nipatie muda ili vile viungo viweze kuingia kwa ile nyama vizuri. Nikishapatia ile muda ambao nimetime, nao naweza nikaanza kuipika. Nikianza kuipika nao itanichukua muda pia before ni serve, maana lazima wanasema pia presentation ni mzuri sana, maana customer before akule chakula chako anaangalia presentation ya chakula chako. Kwa hivyo kwa ule muda kuchukua kupika iko sawa, na inategemea pia ni chakula gani ambacho alikuwa anakipika.
Naomba umpikie mtazamaji Chakula ambacho wakipenda sana wewe.
Ndio sehemu ambayo naipenda, maana ndio sehemu yangu ya maisha ya kila siku hii. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, niko ready, nataka kuingia jikoni, nataka kukuandalia kitu ambacho kitakuonyesha kuwa kweli yule alikuwa Chef Ronni ambaye alikuwa kwa studio.
Kabla ya kuelekea jikoni, mwelekezee labda tuseme ni tuseme kama familia ya watu wangapi? Familia ya watu watatu. Chakula ambacho wakipenda ni kipi, Chef Ronni?
Chakula ambacho nakipenda ni seafood mimi, maana ndio chakula ambacho nimelelewa ndani, ndio chakula ambacho nimepika kwa muda mrefu.
Hasa chakula kipi? Hasa chakula tuseme kama sijui ni chakula gani hicho, labda ni sima kwa mchuzi wa kamba ama ni sima kwa mchuzi wa pweza ama vipi? Sasa ni chakula kipi hasa kabisa cha
Mi Mluhya sima, kwa hivyo lazima pale. Kwa hivyo nitasema ni sima kwa, wacha tuweke sima na fish fillet.
sima fish fillet. Basi tuondoe sima. Kwa familia ya jamaa watatu, naomba basi wapate taratibu hizo za kupika hivi hivi kwa haraka haraka kidogo tu tuone basi uko kwa jikoni tayari kuna moto, kuna sufuria, kuna maji. Haya basi vingine vyote, viungo vyote, naomba basi uelezee moja kwa moja anahitaji nini mpaka sasa tuone.
Asante sana. Kiungo cha kwanza cha muhimu unahitaji fish fillet. Fish fillet ni yule samaki ambaye ametolewa mifupa ambaye ako ready. Kwa hivyo ukiwa na huyo samaki ndio kiungo cha muhimu pale, maana ndio unapika. Tunapika chakula cha familia tatu, lakini inategemea kama unatoka venye mimi natoka Western, itategemea hiyo, itabidi idadi ikuwe kubwa, lakini wacha tueleze kwa familia zetu za Nairobi.
Naam.
Kwa hivyo kama unapika samaki unahitaji samaki, nafikiri ukiwa na huyu samaki nusu kilo ako sawa kwa hii familia. Kwa hivyo ukiwa na nusu kilo, vile vitu ambavyo unahitaji viungo, utahitaji garlic, utahitaji ginger, nitavisema kwa Kizungu, acha niruhusu tu niseme kwa Kizungu.
Sawa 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 sawa.
Utahitaji garlic, utahitaji ginger, hiyo itakusaidia kufanya marination. Utahitaji lemon na utahitaji vinegar. Hizo zitakusaidia sana kufanya marination. Either way unaweza ukaongeza white pepper ama usiongeze, inategemea. So ukiwa na hivyo viungo uko tayari kuweza kuingia jikoni kuweza kupika. Una marinate samaki wako, na marination jinsi ambavyo unaifanya, ile ginger yako na garlic yako unaenda kuigrate. Ukisha igrate utaiweka tayari, utaiongeza ndimu na utaiongeza vinegar kiasi. Kumbuka ya kuwa vinegar ukimweka kwa samaki ako tayari kuweza kumkula, ama lemon, maana hii inapika direct yule samaki, unaweza ukamkula kabla umweke kwa moto, maana atakuwa ako tayari kabisa. Kwa hivyo make sure quantity zake ziko sawa sana. Kifuniko kimoja cha vinegar, lemon piece moja inatosha kwa kile kiwango cha samaki. Akiwa tayari, ukisha marinate viungo vyako umeviweka tayari vyote, marinate, mpatie muda kiasi ili akaweze kunyonya vile viungo, maana wengi wanasema wanachukia harufu ya samaki. Harufu ya samaki si mbaya, lakini harufu ya samaki inakuja usipommarinate huyu samaki vizuri. Kwa hivyo ukisha marinate, mweke tayari, msongeze kando, mpatie muda kiasi. Kama uko na haraka, mpe dakika 5 tu peke yake. Dakika 5 ako ready, amenyonya vile viungo vizuri sana. Akishanyonya, weka pan sasa. Unahitaji pan, weka pan yako, hata kama ni ile ambayo unapikia chapati, weka kwa moto. Ukishaweka kwa moto, chukua samaki wako, chukua mafuta, alafu chukua unga kidogo, unaweza kuidust ukiweka kwa pan ile samaki. Ile samaki ya pan fry inakuwa mzuri sana kushinda ya deep fry, maana ya pan fry iko very soft, hata mtoto mdogo anaweza akaikula. Lakini ukifanya deep fry kwa wakati mwingine, yule samaki uko mgumu kidogo, utapata yule mtoto mdogo inamtatiza. Lakini kwa mtoto mdogo ukimfanya pan fry, ako soft, ako mzuri sana, yule samaki ako tayari kula.
Tayari chakula kimeandaliwa mezani kula, sio?
Chakula kiko ready kula.
Naam, shukrani sana Chef Ronni. Yote yamesema yote 9 10. Vijana hasa vijana wa kisasa, vijana wa kiume, mara nyingi wapata kwamba tasnia hii yako ya mapishi na sekta hii ya hoteli inakuwa ngumu sana wao kuikumbatia. Mbali na msukumo na wa kwamba mimi ningependa sana kuwa mpishi ama kuwa kama Chef Ronni, unafikiria basi ni nini kingine hasa ambacho basi kijana huyu anaweza kufanya ili aweze kukumbatia na aweze kuwa mmoja ama Chef Ronni basi aweze kuwa kama ni kioo cha jamii kwa kijana kama huyo? Ni kipi hasa ambacho anaweza kufanya?
Usia ambao nitawapatia vijana ambao wanakuwa vijana wadogo, labda wanataka kuingia katika industry, kitu ambacho nitasema kimoja, industry inalipa, industry si mbaya. Industry ya hoteli inalipa, na industry ya hoteli apart from COVID wakati ilikuja, ni Ambayo ina create job opportunity every day, maana lazima watu wakule na hoteli mikawa zinafunguliwa kila siku. Kwa hivyo inamaanisha hii ni industry ambayo inakuwa inapanuka sana kwa ukubwa. So kwa hivyo nasema hivi, vijana ambao mko nje mnatamani kuingia katika hii industry, ni rahisi sana. Kitu ya kwanza, mkuwe na moyo wa kujifunza na mkuwe mko willing kuweza kufanya yale ambayo yanahitajika katika hiyo industry. Shortcut katika career yoyote haitakupeleka mahali popote, maana katika shortcut ambazo utazipiga labda usifaulu, na sisi tunataka uweze kufaulu katika kimaisha. Kwa hivyo usia wangu kwenyu ni kuwa kuweni tayari, tuko tayari wenye tuko ndani ya industry, tuko na ule ujuzi. Hata sisi kuna wale ambao tuna rely kwao kuweza kupata zaidi kutoka kwao. Kwa hivyo tuko tayari kuweza kusimama na nyinyi, kuweza kuwafundisha, kuweza kuenda na nyinyi pamoja. Karibuni katika industry. It's a good industry.
Asante sana Chef Ronni, asante sana kwa muda wako, asante sana kwa maelezo yako, na asante sana pia kwa usia wako hapo mwisho ulipomalizia, na pia cha msingi kabisa umeweza kutuandalia samaki fish fillet, sio? Umeweza kutuandalia. Shukrani sana mtazamaji. Amekuwa ni Chef Ronni au Mpishi Ronni ambaye basi yupo katika maeneo ya Kajiado katika hoteli maarufu sana maeneo haya ambayo basi yatambulika kama CITAM Camp Kadolta Resort. Kwa basi una jambo ambalo ungependa kujua ama una chakula ungependa kupikiwa na Chef Ronni, wajua mahali pa kumpata. Na yote 9 10 imekuwa basi ni kuweza kujua na kutambua basi ni lipi ambalo basi tasnia hii ya upishi na inakuwaje mpaka mwanamume au kijana wa kiume anaweza basi kukumbatia tasnia hii ya upishi na aweze kubobea, aweze kuwa mtu maarufu sana katika tasnia hii ya kuhakikisha kwamba wewe na mimi twashiba. Toka mizani, mie ni Dickens Luvanda, hadi wakati mwingine tuonane tena, kwa heri.